Msanii Diamond Platnumz bado anaendelea kuonekana kujivunia vijana wake ambao amewatoa kimuziki, kwa maana ya kwamba wasanii ambao tuliwajua kupitia lebo ya WCB Wasafi. Sasa hii ni charts ya Tanzania ambayo inatolewa. Sasa hii charts ameishare kupitia Insta story yake ambayo inaonyesha wanamuziki wa Tanzania waliotazamwa zaidi YouTube mwezi wa 6 mwaka 2024. Charts ni hii hapa ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa ni kinara, akiwa anaongozwa kwa kutazamwa na watu milioni 33.7. Wa pili ni Rayvanny akiwa na watazamaji milioni 23.1. Wa tatu ni Zuchu akiwa na watazamaji milioni 13.7. Wa nne ni Mbosso akiwa na watazamaji milioni 11.6 na watano ni Harmonize akiwa na watazamaji milioni 11. Wa sita ni Jay Melody akiwa na watazamaji milioni 8.4 na wa saba ni Alikiba akiwa na watazamaji milioni 6.7 na wa nane ni Jux akiwa na watazamaji milioni 6.6 na wa tisa ni Marioo akiwa na watazamaji milioni 4.8 na wa kumi ni Phina akiwa na watazamaji milioni 4.5. Alafu pale chini Diamond Platnumz akaandika hivi, "Simba na wanawe", akaweka emoji kwa design fulani kama bado anatamba kwa sababu yeye bado yuko on top, lakini chini yake ni baadhi ya wasanii ambao tuliwafahamu kupitia lebo ya WCB Wasafi. Sasa Harmonize ameona amjibu Diamond Platnumz kama ambavyo yeye ameonyesha kutamba kupitia Insta story yake, na yeye Harmonize ameshare ya kwanza ameshare weekly top artist, yani wasanii walioongoza kwa wiki tangu Juni 21 hadi Juni 27 mwaka 2024, ambapo wa kwanza ni Harmonize, wa pili ni Diamond Platnumz, wa tatu ni Rayvanny na wa nne ni Zuchu. Alafu naye akasindikiza na dongo akaandika, "They can't post this, it is Ibra time anyway." Yani anamaanisha kwamba hawawezi kuposti vitu kama hivi, lakini huu ni wakati wa Ibra. Then post ya pili kwa Harmonize ameposti daily top music videos, zile video ambazo zinaonekana ziko on top kule YouTube. Video ya kwanza ni Sensema ambayo Rayvanny alimshirikisha Harmonize. Video ya pili ni Siji ya Zuchu. Ya tatu ni Binadamu ambayo ni ya Kontawa alimshirikisha Harmonize, na ya nne ni Disconnect ambayo ni ya Harmonize. So design fulani kama watu wanasema Harmonize anajibu mapigo ya Diamond Platnumz kutamba kwamba yeye bado ni mkubwa tu. Watu wengi wameonekana kushangazwa na hiki kwa sababu ukweli utabaki kuwa ukweli. Harmonize tulimfahamu kupitia Diamond Platnumz pale WCB Wasafi. So nini maoni yako kufuatia hili? Mimi naitwa Tifa, tumechangamka.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndiyo wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.